Sawa, inawezekana ulimisi sana Paula wako huyu wa sasa hivi ambaye tumeanza kumuona, tofauti na Paula huyo aliyekuwa mfyele miezi kadhaa, mwezi mmoja I think hapa nyuma kidogo alikuwa mtu wa ndani nini, lakini huyu ndiye Paula ambaye mimi na wewe tumemzoea bwana. Kuna watu pia wanaandika hapa wanasema, Paula, mbona ni mapema sana, kwa nini usingeendelea kusubiri pia at least miezi 6 hivi? Bwana wewe unajua mitandao kweli wewe. Unajua kuna life ambayo Paula pia ameizoea, heka heka ni nyingi sana kwa upande wake. Nimeona pia kuna jamaa hapa ameandika vizuri sana. I think ni Bishosti umeandika kitu hapa. Sawa, unasema sisi tumezoea uswahili mwingi sana, lakini Paula anatuendesha tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea, lakini ni tofauti pia na hata celebrity wengine ambao tunawafahamu namna ambavyo wao waliishi maisha yao mara baada ya kupata watoto, maybe ya kuanza kuitwa kina mama kina fulani, sijui unanielewa. So ni kama kwa Paula kuna utofauti mkubwa sana. Hili ni moja kati ya jambo kubwa ambalo I think tangu juzi na jana hapa imekuwa ni story, si ndio eh? Ila kiukweli nimemwona Paula bana amenenepa sana. I say. Bana Paula ni Kajala mtupu. Yaani unamuelewa Kajala ukimtazama. So Paula ni Kajala mtupu, lakini good to go ama good story kwa upande wa Paula bana ni kwamba Paula kidogo at least yuko na mwili fulani ambao ni mdogo. Kwa hivyo kama atazingatia pia mazoezi anaweza kuwa ni kigori mara mbili hata ya mama yake mzazi Kajala Masanja, au vipi bwana? Kupitia kwenye Instagram account sasa hivi mashabiki wa Paula wengi wanafurahia hii lifestyle ambayo ameanza nayo. Nafikiri kuna hizi video kadhaa ambazo zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na hii hapa ambayo ameenda mwenyewe dukani kwa ajili ya kufanya shopping ya mwanae. Sijajua kama hii ndio ile shopping ambayo Omari Nyembo alituahidi. Unajua Ommy Dimpoz pia aliahidi kwamba wao watatoa ofa ya shopping kwa mtoto wa Marioo. So just imagine bana, unapata mtoto na bahati ya kupewa ofa ya shopping. Tofauti na dada zetu bana. Kuna mara nyingi nimekuwa naona mnaandika sana jumbe kupitia kwenye mitandao ama comments na jumbe mkisema ni raha ukizaa na mwanaume anajitambua kama Marioo, lakini jichanganye uzee na kina Juma Shabani wa mtaani kwetu huko. Sio maana mbaya kuwa na mwanaume anaitwa Juma, lakini ni mfano tu, yani ni mfano wa wanaume, anamaanisha wanaume mtaani huko ambao unazaa naye hata kupata kijikaptula inakuwa ni kazi. So usichukie sana kama unaitwa Juma ukajiona da ina maana ndio si, hapana bana. Hii Juma, unajua kuna majina yamekaliwa kutolewa mifano sana, lakini inakuwaga sio kwamba watu wako hivyo. Kwa mfano kuna kina Mwajuma wenyewe pia, sijui kwa nini hizi Juma Juma hizi ndara ndefu, si ndio? Nimekuwa nazisikia sana, lakini wako kina Mwajuma wako good good sana, au vipi bwana? Na wako kina Mwajuma ambao zinawahusu sana hizo story. So inaweza kutokea tu Mwajuma fulani ameleta story, sio inakuwa hivyo, si ndio eh? So kwa upande wa Paula mambo yanaenda safi sana. Sasa yuko na afya sana. Paula bana ameonyesha kuwa strong sana baada ya kujifungua, hajawa wiki kivile ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini jambo jingine ambalo najaribu kulifuatilia ni namna ambavyo I think niliona kulikuwa kuna dalili kubwa sana ya Paula kuto kunyonyesha mwanae kwa muda mrefu. So I don't know kama tayari amestop ama anaendelea, lakini hiyo pia niliiona imeshawa. Naona kuna heka heka zimekuwa nyingi tayari, familia imeanza mambo, mambo ni moto kweli kweli. Kuna hii video nyingine pia ambayo Kajala Masanja ameishia yeye pia akiwa amembeba mjukuu wake, bibi huyu mwenyewe alisema ni bibi wa kidigitali, akiwa amebeba kijukuu chake hiki amelala nacho hapa kunako sofa, halafu kuna ujumbe hapa ameandika roho yangu. Nimewahi kukujuza, I think kama unakumbuka poa pia kwamba Kajala Masanja amewahi kusema okay, sawa bana. Kajala Masanja amewahi kusema okay, Paula da aliwahi kumwahidi pia Kajala bana kwamba mimi nitakapopata mtoto asilimia kubwa ya muda wa mtoto wangu atakaa na mama yangu. Mimi bana sina muda wa kukaa sana na mtoto. Sasa I don't know, maybe ndio mitikasi imeanza eti eh? Inaweza kuwa bana, ni kujuze tu wewe kigori, binti ambaye unaona unatamani kupata mtoto na nini, but unawaza kuhusiana na urembo wako. Unamwona Paula siku hizi watu wanamuita Chioma, eh? Amekuwa mrembo maradufu.
Tofauti kabisa na mwanzo wakati hajapata mtoto. Kwanza kajinenepea mwenyewe, mwili umekubali, halafu amenawili. Au ndio mnasema ukibahatika kuzaa na kina Marioo utaona raha ya kuitwa mama kuliko kuzaa na hao washikaji ambao wenyewe mnawaita majina hayo nilikuwa nikiyazungumzia mwanzo. Bana, heka zimeanza, lakini pia ikumbukwe tu Paula ana duka lake, nadhani ni la kwake yeye na mama yake mzazi, inaitwa Paula and Kajala Closet, I think kitu kama hicho bana. Japo mwanzo kabisa alikuwa na duka lake yeye peke yake bana, lile ambalo alituambia limegharimu kama milioni 500 za kibongo. Likaleta story nyingi kweli kweli, but ni duka ambalo alikuchukua time likawa limefungwa tena. So kwa hili ni mpongeze cause amekuwa anatumia pia jina lake vizuri. Kuna watu wanaenda tu dukani kununua vitu cause mtu anatamani kumuona Paula kwa karibu, si ndio? So unajua nikisogea shop nitamuona, kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni raha kweli kweli, sio unakuwa na jina halafu madudu tu. Hii ni comment pia ambayo nimepita nayo kwa mdau hapa. Kuna jamaa ameandika hivyo pia, anasema unakuwa na jina halafu kichwani matakataka. Unajua matakataka eh? Bana, anasema una jina halafu kichwani unamiliki matakataka, inakuwa sio kitu poa kabisa. Sema fresh ile kiroho safi kabisa. Nadhani tunafurahi na hizi heka heka kwa tulimisi huyu Paula kwenye mitandao yetu huku. Tumezoea hizi mitikasi na sasa hivi ndio kwanza mambo yameanza. Babu yake anaitwa P Funk Majani. Nimeisema pia katika kitoto ambacho inabidi kiseme familia yangu mastar, babu yangu star, mama yangu star, ni kitoto hiki cha Marioo pamoja na Paula cause mtoto kazaliwa kunako majina maarufu. Sijajua yeye atafanya kazi gani, ama atafanya music au atakuwa actor, actress or what, lakini nadhani hapana bana, ni binti ambaye amezaliwa kunako fame kubwa sana. Asilimia kubwa ya watoto kama hawa huwa hawapati tabu kwenye maisha yao kwa sababu everything is there, ni yeye tu akichagua. Lakini kama familia itaamua kumtenga mbali na mitandao kidogo inakuwa ngumu kwenye mitikasi. Unajua zile, nikupe mfano mdogo tu, nobody knows pia. Sasa hivi nikikuuliza unamfahamu mtoto wa Queen Darleen? Hakuna anayemfahamu, lakini ni jamaa ambaye mimi nikimtazama wa kwanza kabisa yuko sehemu yenye ngekewa. Ni kweli tunaiogopa mitandao ya kijamii, lakini hii ni fursa sana ya kijana yoyote kutengeneza pia kipato, especially ambaye umezaliwa kwenye familia ya fame kama ya Queen Darleen. Lakini Queen Darleen amekuwa moja kati ya mwanamke ambaye amemweka mwanaye mbali sana na mitandao ya kijamii. Nadhani amejifunza mengi sana. So hii mitandao pia iko na advantage kubwa, lakini pia na disadvantage kubwa sana. Umeona pia Queen Darleen amekuwa anapitia zile ups and down kubwa kwenye mitandao ya kijamii, dharau, mitikasi fulani ya kindoa ambayo inakuwa sio poa. So inaleta maana kwa maana ya kukaa mbali na mitandao ya kijamii, lakini faida ipo pia, wewe unaiona. Sasa ni wewe mwenyewe utachagua unasuka ama unanyoa. Ndugu yangu, endelea kuitazama, inaitwa Marjo Samba hapa SAMBA. Mida ndo hii hapa, mie najisign out ndugu yangu, mida ya hii hapa, ila nikirudi tutakuwa pamoja pia. So endelea kuenjoy until me and you meet again.